Mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Ni kipindi pekee ambacho tunazungumza masuala ya michezo hapa nyumbani na hata nje mpaka Tanzania. Nixon Mwageni ni langu jina. Pembeni yangu hapa niko na Isike Fred, tutazungumza mambo mengi kwa ukubwa wake kweli kweli. Isike, jana tumeona mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo imefanyika pale visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Muungano Cup 2026 na bingwa au ambaye ameibuka kidedea ni Simba Sports Club baada ya kumcharaza Young African kwa goli 1-0. Hoja yetu ipo kwa mwamuzi ambaye alitokea Kenya na kuchezesha mchezo ule. Wengi wanaozungumza kwamba refari alikuwa kama mpoza, refari kama ameharibu dabi. Hakuna utofauti kati ya refari wa Tanzania na refari yule ambaye alikuwepo. Kwa upande wako wewe mtazamaji, refari yule lakini pia ameweza kuikabidhi dabi vizuri?
Bwana Niki pamoja na mtazamaji wetu wa Nakivona TV. Mchezo wa dabi ya Kariakoo uliopigwa kwenye fainali ya kombe la Muungano kwa mwaka huu 2026 na umedadisi na umechagiza hapo kusema kwamba Simba aliibuka bingwa kwa kuifunga Yanga goli 1-0, lakini swali letu la msingi mezani ni namna ambavyo mwamuzi kutoka nje ya nchi alivyoweza kuperform kwenye huu mchezo. Wao umesema hapo, waliosema kuna namna alikuwa anajaribu mechi lakini pia wapo ambao wana mtazamo tofauti kwenye hilo, lakini kwa mimi pekee nilipotazama mchezo wote dakika 90 kulikuwa kuna mechi mbili. Kulikuwa kuna mechi kwangu naiona ya Simba dhidi ya Yanga kwenye picha, kulikuwa naona kuna mechi nyingine ya mwamuzi dhidi ya Simba na Yanga. Kwa maana gani nikisema hivyo? Kwangu mimi kama natakiwa nitoe rate ama viwango kwa asilimia vya mchezo ule, basi mtu mwenye rate kubwa zaidi ni mwamuzi wa mchezo wa jana akiwa na rate ambayo inafika 9 kwangu mimi kwenye 10, alafu chini yake akifuatiwa na mwalimu kwa labda na 9.5 hivi na kitu kama kile pale. Kwa hiyo kwangu mimi mwanadamu mmoja tu aliyofanya mchezo badilike picha ni mwamuzi kwenye maamuzi yake ya dakika 118 kwa kuweza kuruhusu kupigwe pigo la penalty baada ya kufanyika madhambi kwenye eneo la ulinzi au kwenye box ama kwenye kisanduku cha klabu ya Yanga. Pale ndipo lilipo darasa baina ya waamuzi wetu na mwamuzi yule wa jana. Na bila kwenda haraka haraka, huyu ni mwamuzi kutoka nchini Kenya ambaye ana degree ya masuala ya ukandarasi kwenye kwa Mombasa ameipata. Ana miaka 33. Lakini kabla hajafika hapa jana Tanzania kwenye mchezo huu uliopigwa pale New Amaan Complex, bwana huyu kutoka Kenya tayari amesimama kama mwamuzi kwenye tournament zifuatazo. Ame 2023 24 amekuwa kwenye AFCON chini ya under 20. 24 25 amekuwa kwenye AFCON ya under 17. CHAN iliyofanyika kwenye nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Huyu ni miongoni mwa orodha ya waamuzi waliokuwepo kwenye mchezo mashindano kutokea Kenya. Lakini pia AFCON iliyomalizika ya Morocco katika base ya waamuzi ambao Tanzania tulikuwa na mtoto mmoja. Kenya walikuwa naye, miongoni mwa Kenya walikuwa ni mmoja hapo ni kijana wa miaka 33 ambaye ndio amekwenda kufanya maamuzi yale. Kwa hiyo kwanza sio mwamuzi wa daraja dogo. Ni mwamuzi wa daraja kwa mashindano yetu ya kikandakanda barani Afrika tayari ana sifa za kuwa mwamuzi wa daraja la kati ambaye anakwenda kwenye daraja la juu. Mashindano hayo ya vijana ya under 20, under 17, CHAN na AFCON, tafasiri ni mwamuzi ambaye anakuwa, si ndio? Kwa hiyo jana ilikuwa anakwenda kwenye mtihani wake mgumu zaidi kwenye ngazi ya vilabu kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kuchezesha dabi ya tano barani Afrika, lakini dabi ya Simba na Yanga katika ardhi ya Zanzibar pale. Kwa hiyo kwangu mimi kina Ahmed, kina Arajiga, Ramadhani Kayoko, Tatu Mwalogo, kina Mwanchui, Msomali na wote unaowajua wewe, jana walipewa somo la namna gani unatakiwa utafasiri sheria 17 za mchezo wa mpira. Maamuzi aliyofanya mwamuzi kutoka nchini Kenya yanadhihirisha yeye hakuwa anaangalia kitu kingine chochote, kuangalia rangi ya jezi ya Yanga wala rangi ya jezi ya Simba. Yeye aliangalia rangi ya sheria 17 za mchezo wa mpira wa mguu. Dakika ile tena Yanga, unajua sio timu nyingine tena, Yanga inasakamwa na Simba na unatoa penalty, alafu kwa confidence akamsogelea Bakari Nondo Mwamnyeto akimthibitishia nilichokiamua nimekiona. Maana yake moja kwa moja huyu ni mwamuzi aliyoachia darasa kubwa waamuzi wetu, na hapa ndipo Wale wanaharakati ambao wamekuwa wakikinzana na kupinga mechi za Simba na Yanga kupewa mwamuzi wa kigeni, inabidi sasa hivi waachane na hiyo story. Kwa kiwango kile, kama mwamuzi anatoka Kenya tu, ambayo kilomita zake za kutembea sio sawa na kwenda Morocco, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kidabidabi bila kuwa na hofu na uhakika, ni fasiri tosha kwamba sasa waamuzi wetu wa ndani wajitathmini wote upya. Kama tournament ya mechi tatu, fainali yake analetwa kocha wa kigeni, refa wa kigeni kumradhi, basi nyinyi kwenye tournament ndefu za ligi kuu, championship, ligi zinginezo hamna hadhi ya kuchezesha mechi za Simba na Yanga, kwa sababu wengi waamuzi wetu wamejificha kwenye kibanda na kivuli cha kubalance. Wako very smart kwenye kubalance. Na ndio maana tumeshuhudia hata mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally akisema kwa kinywa kikubwa kwamba angekuwa mwamuzi wa Tanzania, my brother, pale kwa itoki penalty. Na mimi nakuhakikishia Niki na mtazamaji wetu, pale kwa itoki penalty. Hata ingekuwa ni tukio la kadi nyekundu pale tusingekiona. Kuna mambo nimeyaona kwa huyu mwamuzi, ukiacha tu ule uimara wa kusimamia sheria zinazosimamia mchezo wa mpira wa miguu, lakini nimemtazama kwenye level ya fitness yake. Ukimtazama jasho linamtoka kwenye mwili wake, unapata picha kwamba huyu referee kisaikolojia na kimwili, maanake utimamu mwili na utimamu akili ndio unafanya uwe mwamuzi bora. Amekimbia kwenye matukio, kila tukio alikuwa anapiga filimbi ulikuwa unamwona yupo karibu nalo. Hata tukio la ile penalty hakuwa umbali mrefu, yaani madhambi yanafanyika Yaani ipo karibu, maanake hivi, kwa sababu kwenye kanuni na taratibu za uamuzi duniani, kila tukio linalotokea la kiula kwenye mchezo unatakiwa mwamuzi usiwe mita nyingi mbali, ili uwe una angalau uhakika kuanzia asilimia 50 mpaka 70 unachokiamua.
Ipo hapo hapo.
Yeah. Raia huyo Kenya amefanya kila kitu kwenye eneo. Kwa hiyo sasa na wana hata waamuzi wetu wachukua kama assignment ya kuwa timamu kwenye physical and mental, ili ukienda kwenye mchezo wa daraja la Simba na Yanga ukaamua kwenye daraja kubwa. Mwamuzi huyu nataka nikwambie tu jina lake, nimemtaja sifa zake, sijakupa jina lake. Huyu anaitwa bwana Dickens Mimisa Nyangoa kutoka nchini Kenya, miaka 33, bado ana muda wa kucheza sana. Kwa kwangu mimi man of the match anaweza kuwa ni Selemani Mwalimu, lakini man of the show, man of event alikuwa ni referee kutoka nchini Kenya ambaye umeonyesha waamuzi wetu wa ndani ni namna gani unaamua, na ukiwa na uhakika kuamua hakuna mtu anakusogelea na kulaumu. Umeona kuna lawama mitandao ya kijamii? Umeona tu Yanga akimzodoa? Umeona tu Simba akimzodoa? Kila mtu ameondoka pale moyo kwatu kwamba maamuzi ya kiuamuzi yenye kusimamia sheria 17 za football yamefanyika na kila mtu amebariki.
Siku amezungumza vizuri kwa kweli kuhusiana na maamuzi ya mwamuzi dakika zote 120.
Yes.
Kuna dabi ambayo inachezeka Meja Isamuhyo tarehe 3 mwezi wa 5. Na kama huyu refari amechezesha vizuri kule Zanzibar na tetesi zilizopo kwamba dabi ile wanakuja marefari kutoka nchini Morocco, huoni kama kuna nafasi ya TFF kukanseli wale wa Morocco na kumpa huyu timu hii mechi akachezesha tena na kuona tukaona matunda yake tena kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo?
Kwangu mimi binafsi mwamuzi wa mechi ya tarehe 3 nabariki akitoka nje ya Tanzania, nabariki kwa asilimia 100. Yaani hata akitoka Mali, hata akitoka Mogadishu, akitoka nje, binafsi nimepata matumaini kwamba tutaona sheria zikienda kutafasiriwa kwa vitendo Na mechi ikawa nzuri.
Kwa sababu ule ni mechi pia ya mwamuzi kupita na mechi nzuri tu.
Tarehe 3 nasema marefari wanatoka Morocco na ile seti nzima nasema wanatoka karibuni, wote wanatoka karibu Morocco. Kama sijakosea, mmoja nasikia anatoka Somalia ambaye ni fourth official, lakini wale marefari watatu wote wanatoka Morocco kwa taarifa za ndani. Na ukitazama ni kama Simba na Yanga wamefungua ukurasa wa kuwatumia waamuzi kwenye mechi zao ambao wanatoka nje ya nchi. Ina maana yake Simba na Yanga wenyewe kama taasisi kubwa ziwaamini waamuzi wa ndani.
Hawaamini Wa Tanzania.
Bodi ya ligi na TFF kwa kitendo hichi, maana yake wanabariki kwamba hatuna waamuzi wa daraja la juu. Kamati ya waamuzi ya TFF na kamati ya waamuzi ya mashindano ya Muungano pia wamebariki kwamba hatuna waamuzi wa kubeba thamani ya bidhaa inaitwa Simba na Yanga kwenye mchezo wa dakika 90. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi, mimi binafsi mwamuzi akitoka akiwa huyu wa Kenya sawa, akitoka huyo Morocco sawa. Ishu nyepesi inayowaumiza waamuzi wetu wa ndani ni kutaka kuwa malaika kwenye mchezo wa kishetani.
Sawa sawa.
Yaani wao wanataka kuwa malaika kwenye tukio la kishetani. Tukio la kishetani kuwa shetani, tukio la kimalaika kuwa malaika. Hii ni mechi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Usitake kutaka kuweka usawa, yani vitu vionekane viko special.
Viko balance.
Ndio maana waamuzi wa Tanzania mechi ya Simba na Yanga ikitoka dabi wanashukuru, wanafurahia, yani kuitoa dabi wanafurahia, kutoa sare wanafurahia, wakati itakiwi kuwa hivyo. Mechi ambayo mtu yuko mdhaifu, mwacha apigwe, mambo yaishe. Lakini kwa ukurasa unaofunguliwa na hofu sana kwamba msimu ujao nafikiri mechi zote za Simba na Yanga zitaamuliwa na waamuzi kutoka nje. Nafikiri yani naanza hii mechi ya kwanza alipewa Mwinchui ya Zanzibar, hakufanya vitu vibaya sana, ni mwamuzi wa akiba na wa pembeni alitia dosari. Lakini ninachokiona sasa Simba na Yanga watabadilisha kabisa upepo na kwenda kwenye waamuzi wa nje peke yao, ili baadhi ya maneno yaanze kuondoka na tuanze kushuhudia mbungi ikipigwa kwa haki na sheria zikisimamiwa kwa weledi.
Asante sana Sike.
Asante sana.
Naam, huyo ni Isike Fred El Capitino akizungumza kuhusiana na sakata zima la waamuzi ambao umecheza mchezo wa jana wa fainali ya kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar, ambapo mnyama Simba Sports Club aliweza kuibuka na ushindi mara baada ya kufunga goli 1-0 na goli ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu Gomez kwa mkwaju wa penalti. Mimi naitwa Nixon Mwageni, Isike Fred, nyuma kamera ni Levis. Asante.